Mtazamaji, hapa ni katika barabara kutoka katika kata ya Olmotonyi hadi Sambasha, ambapo kutokana na ukarabati wa barabara miundombinu ya maji imeharibika, hali ambayo imesababisha maji kufurika barabarani na kusababisha magari kukwama, huku wananchi wakitupia lawama serikali na kuomba kuharakisha utengenezaji wa barabara hiyo ili kuondokana na adha wanayopata. Wakizungumza na kituo hiki mara baada ya kutembelea katika eneo hilo, wananchi hao wameomba wahusika waharakishe utengenezaji wa barabara hiyo, kwani wanashindwa kufanya shughuli za maendeleo kutokana na usafiri kuwa changamoto.
Mimi nawaambia jamani, kama mradi ulishapata pesa, kwa nini sitekelezwe? Kwa nini sitekelezwe? Tayari wameshafika, wamepanua barabara, wameondoa fensi za watu, wamekata miundombinu kama ya maji. Sasa kwa nini wasifuatilie na waliahidi kwamba miundombinu itafuatiliwa, mabomba yatarekebishwa. Hii sasa hivi hatuoni kitu kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Pengine unawaambiaje moja kwa moja?
Mimi nawaambia moja kwa moja watekeleze lile walioahidi kwamba barabara itarekebishwa, itapanuliwa na itatengenezwa kwa kiwango cha nini? Kiwango cha changarawe. Lakini zaidi ya karibia mwezi sasa hakuna kitu kinachoendelea zaidi ya wananchi kuendelea kuteseka, hasa wenye vyombo vya moto wanapita, wanakwama kwenye matope, miundombinu ya maji imekatwa, inamwaga maji barabarani, watu wanaendelea kuteseka. Zaidi ya yote maboma ya watu zile fences zimeondolewa. Laiti wangekuja wakatengeneza, tukajua kwamba sasa hapa ndio mwisho, kila mtu aanze kufanya nini? Kusekiwa boma lake. Sasa wakikaa tu hivi tunashindwa kuwaelewa.
Kwa jina naitwa Daniel Saitabau Lukumai, ni mkazi wa kata ya Kimnyak, kijiji cha Olevolos. Kwa barabara hii kwa kweli inaonekana sio nzuri kama ilivyochimbwa, imekuwa inaleta madhara, watu wanaanguka naumia. Kwa hiyo inatakiwa kwa kweli serikali angalie, irekebishe, ikae vizuri, isiendelee kwa maana jinsi inavyoendelea kunyesha inaleta uharibifu mkubwa na madhara yanakuwa makubwa kwa watoto wanaoenda shuleni na watu pia wanaopita kusafiri na vyombo kama pikipiki na magari. Kwa hiyo tunaomba serikali angalie, itengeneze vizuri, irekebishe, angalau waweke moram ili ikae vizuri, isilete madhara tena.
Baadhi ya madereva wa bodaboda ambao ndio wahanga wakubwa wamesema kuwa wamekuwa wakiwaangusha wateja wao kutokana na maji kujaa barabarani baada ya kukatwa mabomba wakati wa ukarabati wa barabara hiyo.
Majina yangu naitwa Joseph David Molel, ni mkazi wa hapa Emaoi. Ninaishi maeneo haya haya, kijiwe changu ni hapa Emaoi mahakamani. Kwa kweli katika barabara hii yetu hapa tunateseka sana. Yaani kero kubwa sana hapa ni kukwama. Unakuta umekuja na mteja pale unaanguka, utelezi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani imekuwa changamoto sana. Yaani hata leo asubuhi hapa tumetoa gari limekwama pale. Unakuta gari la shule limekuja kuwachukua wanafunzi, anafika pale anakwama, inabidi muingie kazi ya kuwatoa na kuwasukuma ili waweze kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu watusaidie katika hili. Kama ilikuwa kuna kuweka kokoto, tunaomba tuharakishie mapema ili tuweze kuondokana na hili swala ambalo tunakutana nalo hapa kwenye barabara yetu hapa Emaoi.
Kwa jina mimi naitwa Tumaini Faraja, natokea kijiji cha Emaoi, kata ya Olmotonyi. Kuhusu barabara, kwa kweli barabara imeleta maendeleo mazuri, lakini kwa jinsi ambavyo serikali wamekuja wakafukua udongo huu wakaacha bila kushindilia. Kwa kweli kwa hali ya mvua kama unavyoona, mimi ni bodaboda, tunateseka, tunaangusha mama zetu, tunaangusha baba zetu, wanapata shida kwa sababu unavyoanguka na kuumia, shughuli zinasimama. Hivyo basi niombe utusaidie serikali waje waweke changarao na washindilie, kwa sababu kuna sehemu zingine zinaharibika kwa ajili ya maji, mitaro inakuwa mikubwa sana kwa sababu ya miporomoko ya maji, njia za maji barabara tena inarudi kuharibika, kuchimbika kama unavyoona hapa. Ukisonga kwa huku mbele, mvua kama hii ikishuka, shughuli zinasimama, shughuli za kazi zinasimama kwa kweli.
Hivyo basi tunaomba serikali watusaidie, waje wamalizie kwa kuweka changarao na kushindilia.
Kituo hiki imeweza kumtafuta diwani wa kata hiyo Mheshimiwa David Kinisi, ambapo amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, lakini anaomba watumiaji wa barabara hiyo kuwa wavumilivu, kwani ameshawasilisha changamoto hiyo kwa mamlaka husika.
Mimi kama kiongozi na diwani pia wa kata Olmotonyi, ni kweli unachozungumza huko sahihi. Wakati tulipokuwa tukifungua barabara wiki au mwaka jana, wiki la mwisho wa mwaka Disemba, tulifungua barabara lakini tukakuta changamoto inayofanana kwa sura hii. Pale Emaoi mahakamani kuna miundombinu ya maji, mabomba yako ardhini. Yale mabomba, kumbe yale mabomba hayako chini zaidi, ni sentimita 30 tu. Kwa hiyo makatapila yale wakati ilipokuwa ikifungua barabara kwa namna moja au nyingine, ikaonekana kwamba basi ni tayari imetokea shida kwa sura hiyo. Na ndio maana mpaka sasa hivi katika utaratibu wa kurekebisha barabara unaendelea, maana tumeongea na watu wa idara ya maji na bahati nzuri wametutumia mafundi. Ilikuwa sio hivyo kama sasa hivi tunavyofikiria. Kwa hiyo tumeongea na watu wa idara ya maji, wamekuja pale na mafundi wao, wanaendelea kutengeneza jinsi gani ya kukomesha haya maji yasiende kutirika barabarani. Maana sisi shida yetu ni kwamba watu wapate huduma, sio kuwakwaza watu. Na ndio maana serikali imetuma hela nyingi kwa sura hiyo kwa ajili ya kupanua barabara.
Changamoto hiyo mpaka lini itakuwa hitimisho, mheshimiwa?
Changamoto hiyo ni muda sio mrefu tu, kama sio hizi mvua zinavyoendelea. Nitaendelea kuwasiliana na watu wa idara ya maji, alafu tutafanya yale ambayo inatakiwa kufanyika kwa kushirikiana. Maana mtoa taarifa ni mimi na mpokea taarifa ni mimi ndani ya kata. Tukishirikiana na idara ya maji, kwa kweli hawana shida kwa namna moja au nyingine. Hatuwezi kusema kwamba wana shida, hawana shida, ni mawasiliano kuja kufunga yale mabomba na kuteremsha yale mabomba chini zaidi.
Unawaambiaje wananchi wako ambao wamekuwa wakilalamikia kuhusiana na changamoto hiyo?
Wasubiri kidogo, wao na uvumilivu kidogo, kwa sababu sisi hata sisi tunaumia kwa namna moja au nyingine. Hatutaki tusikie watu wakilalamika, lakini kutokana na mazingira ambayo tunayo, tunaomba waendelee kutuvumilia kwa muda mfupi tu, wataona mabadiliko. Nyumba za watu hatujagusa. Nyumba za watu, kilichotolewa pale ni michingoma na miti. Michingoma na miti. Najua nazungumzia barabara ya hii ya Emaoi kwenda mpaka Saide, lakini kuna barabara nyingine pia hii ya kutoka hapa bondeni kwenda mpaka madukani, kupanda madukani mpaka Sambasha. Kwa kweli tuzungumze kiuhalisia kwamba sasa hivi ukipita barabara hii ya upande huu wa sekondari, barabara hiyo iko safi bila shida yoyote, na hakuna nyumba ya mtu ambayo imebomolewa kwa namna moja au nyingine. Ni kule tu madukani, kitongoji cha Olmotonyi, watu walikuwa wamejenga barabarani. Kwa hiyo ukuta ikatolewa, na sio mimi nimetoa, ni vipimo vya barabara ndivyo vinavyoonyesha kwamba tayari hapa huu ukuta uko barabarani. Na nyumba pia ambayo ilikuwa iko barabarani, ni kweli kabisa. Pamoja na kuwa TARURA hawana nini? Hawana fidia, lakini kwa taratibu ambayo imetokea, si kwamba imetokea kwamba ni tayari kwamba watu wamekomolewa. Watu wale wameridhia kutoa nyumba zao kwa namna moja au nyingine, au rumu iliyoko barabarani ili wapishe barabara, kwa sababu watu wanapenda maendeleo. Kwa hiyo kwa upande huu wa pili sasa, huko mahakamani na kuendelea kwingine mpaka Saide, hakuna nyumba ya mtu ambayo imebomolewa.
Barabara hiyo ambayo inajengwa kwa kiwango cha changarawe ambayo ipo chini ya TARURA, ambapo mara baada ya kukamilika itarahisisha shughuli za maendeleo na kuunganisha kata mbalimbali kutokana na barabara hiyo kuharibiwa na mvua kipindi cha nyuma. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.